Ikiwa bado ni headlines za mwezi Machi, mwezi unaowakilisha vema wanawake wapambanaji kwenye sekta mbalimbali katika kuziendea fursa bila kuchoka wala kukata tamaa. Amos Makalla ni mkuu wa mkoa wa Mwanza. Yeye anabainisha kuwa anatambua na kuthamini umuhimu wa mwanamke kwenye majukumu yake ya kila siku wawapo majumbani au ofisini, kwani yeye ni shuhuda mzuri kwa mzazi wake alivyopambana kuilea familia yake.
Natambua umuhimu wa akina mama. Mimi nimebahatika kuishi maeneo yote. Baada ya mzee kutoka Dar es Salaam kustaafu, alirudi kijijini. Kwa hiyo nilienda kukaa kijijini. Kule mnaamka saa 9 au 10, mnaenda shamba. Tupo wanaume, tupo na mama. Lakini huyu mwenzetu tunapoamka naye, yeye anakuwa ameamka zamani ili aandae makande na togwa. Mnaondoka mmebeba jembe, yeye ana jembe na mzigo mwingine wa chakula. Mnafika shamba, mnalima mpaka saa 12 jioni. Wanaume tunaweka majembe begani, mwenzetu ndo kuna kucha, anaanza kufikiri arudi na kuni kiasi gani. Unaona, sisi tunarudi na majembe, yeye ana jembe na ana kuni. Mwanamke huyo. Tukifika nyumbani mnakaa wote, tumetoka tumechoka, lakini mzee atauliza maji yako wapi? Maana yake huyu pia mnarudi anamwaga, anatupa zile kuni, anaangalia kama maji yapo, hajapumzika. Baada ya hapo anakimbia bwawani. Kijijini kule ni kwenye mto bwawa, nachota, analeta. Mzee ameoga, akikaa anauliza mbona chakula kimechelewa? Anaingia yuko jikoni. Wanawake wapewe maua yao.
Recho Kimaro na Janet Swai hawa ni wanawake wapambanaji kutoka Umoja wa Wanawake wa Kanisa la KKKT Buswelu. Hawa ni wanawake walioamua kujiajiri licha ya kuwa na elimu ya uhasibu. Recho akiwa ni mpishi wa keki na akipita maofisini, huku Janet yeye akifanya biashara ya vifaa vya ushonaji, na hiyo ni baada ya kujaribu biashara kadhaa bila kuchoka wala kukata tamaa. Kilele cha siku ya wanawake ulimwenguni hufanyika kila tarehe 9 ya mwezi Machi, ambapo mkoa wa Mwanza maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Amani wilayani Misungwi.
Namshukuru Mungu kwa sababu mpaka kufika hapa kwenye hii biashara ya keki kuna mahali nimetoka. Nilikuwa nimeanza na biashara zingine, nilianza biashara ya kuuza samaki, nilianza biashara ya kuuza kuku, na wanyonyoa kuku, naweka kwenye friji, mtu anakuja ananunua. Nimeuza viatu vya wamama, nimeuza hereni za wamama, na sasa hivi nimetulia kwenye biashara hii ya keki. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, changamoto zilikuwepo nyingi, lakini mpaka kufika hapa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya biashara yangu. Kwamba mama, ukifanya kitu ambacho unakipenda, unaweza, yani unaweza, unaweza sana. Kwa hiyo wakina mama wenzangu wote ambao bado mmekaa nyumbani, mmekata tamaa labda, mimi nawaambia kwamba anza na kile kidogo, kitakuwa kikubwa. Usitamani kwamba leo utaanza na kikubwa tu kikaendelea. Tutaanzia chini, baadaye Mungu anakuinua na unakuwa juu. Wito wangu kwa wamama wengine ambao bado wana zile zana za kwamba hawawezi kupambana, yaani naomba niwatoe hofu kwamba tunatakiwa kupambana ili tuweze kusaidiana, kwa sababu mama akipambana, mama akiinuka na baba pia, familia inainuka. Kwa hiyo mama naye ana mchango wake mkubwa sana katika familia.
Nilianza biashara zangu nguo za wakina mama, nikajishughulisha nazo, nikainuka kidogo, nikaziacha, nikaingia kwenye biashara ya viatu. Nikafanya biashara ya viatu, Ikaniinua kipato changu, nikaiacha, nikaingia kwenye mambo ya elektroniki, nikauza mambo ya umeme, nikamaliza, ikaniinua, nikaingia kwenye mambo ya sola. Nikatoka kwenye mambo ya sola, sasa hivi niko kwenye vifaa vya ushonaji ambao vimeniinua kiuchumi hadi sasa hivi.